Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.
Kimamba on the beats.
Twende pamoja, ah, pamoja, twende pamoja, ah, pamoja.
Tupo ndani sasa ya hospitali hii, hapa ni theater, na ndio maana naongea kwa lugha ya taratibu kabisa. Ni sehemu ambapo wanafanya upasuaji mkubwa, na leo tunakwenda kuzungumza na wataalamu ndani ya theater hii katika hospitali ya Chato. Mtazamaji, huyu ndio Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo. Kazi inaendelea, asikwambie mtu. Dadangu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jamila Rafael Wambura, ni mtaalamu wa dawa za usingizi.
Wow. Hebu niambie mtaalamu wa dawa za usingizi, hapa ndani ni theater. Tunaona kuna mashine iko hapo na unaishikashika. Hiyo mashine inaitwaje na inafanya kazi gani?
Hii mashine ni universal machine, ni aina ya mashine moja ya mashine za usingizi ambazo tunatumia kulaza wagonjwa wanaofanyiwa operation. Sisi wataalamu wa dawa za usingizi lazima tutumie mashine kumfanya mgonjwa akiweza kulala ili mgonjwa arelax asisikie maumivu yoyote wakati wa kufanyiwa operation. Kwa hiyo ile mashine inaweza kumsaidia, inamuassist kwenye kupumua wakati mgonjwa tumeshampa dawa zetu za usingizi hawezi kabisa kujisaidia yeye mwenyewe. Kwa hiyo mashine ile inamsaidia katika kupumua na kumfanyia operation asiweze kusikia maumivu yoyote akiwa anafanyia operation yoyote ile. Ala, hiyo hospitali haitafanya kazi kwa sababu aliyeianzisha hayupo, lakini nataka kuambia hivi, wawe na imani na Mama Samia, kila kitu kitaenda sawa, hakuna kitu ambacho kitaharibika, na hospitali ya hii ya rufaa ya kanda ya Chato itakuwa ni hospitali ya kuigwa katika nchi hii ya Tanzania. Asante.
Asante sana. Mtazamaji, nikwambie tunaomba nirejee hapa. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa zaidi ya bilioni 1.1 hivi karibuni kwa ajili ya kuendelea na majengo mengine hasa ya wodi katika hospitali hii ya kanda ya Chato. Na pia kuna andiko jingine linakuja la bilioni 3.3 zinakuja hapa Chato. Mama wa vitendo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kiongozi unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Charles Motera Mniko, ni afisa muuguzi msaidizi katika hospitali hii ya rufaa ya kanda ya Chato. Upasuaji unafanyika kitaalamu zaidi, kuna upasuaji wa kibingwa na upasuaji wa kawaida. Kwa hiyo tunao madaktari ambao ni mabingwa pia na mabingwa wabobezi pia. Kuna upasuaji wa aina nyingi ambao unafanyika. Kwa hiyo watu wasiogope, warejee, wakaribie ili mwenye shida mbalimbali aweze kufanyiwa upasuaji wa aina yoyote ile ambayo unaweza kufanyika. Kwa kweli Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nampongeza na nampa moyo aendelee kufanya kazi kwa moyo mmoja, asisikilize maneno ya watu. Sisi tunamwamini, tunaamini kwamba yote ataweza kuyatenda kama alivyokusudia.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.